Sitaki kuzunguka sana. Mama, mimi niliwaambiaga na mpenzi la Azizi, nyonga mkali aini. Ndio huyu.
Ha! Ndio huyu. Eh? Huyu mzee?
Eh.
Mshenga au ndo mpenzi mwenyewe?
Sio mshenga, yani namaanisha mpenzi, mpenzi wangu mimi huyu.
Huyu mume wako mtarajiwa.
Akuowe wewe.
Ndio.
Baba ni kweli?
Yeye tulie, mzee ni bubu. Wewe mbabu. Wewe hujaona lika yako kwa mtaani, hujaona wamama wale ambao wanapita pita uone kwamba ni size yako.
Tena mishangingi, muone na msuli wake. Eh. Baba niambie. Yule ndio mpenzi wako. Halo?
Mama, nimeshaongea.
Hauna ngopewa?
Mimi nimeshamtambulisha, ndio mpenzi wangu. Hawezi kujielezea.
Ah, hawezi bubu.
Hawezi kujielezea ni bubu au?
Yaani bubu.
Anaongea vizuri.
Ila
Mimi si nimemtambulisha mama.
aniambie ni kweli. Maana mwanangu wewe nawe siku hizi. Naongea na wewe. Baba mko sijui. Baba, nieleze ukweli. Hivi mzee, huna haya? Mwanangu ndio kwanza mwaka wa 19. Una miaka mingapi? 54 au 59. Hiyo ni haki? Wewe mzee, huna aibu kweli? Baba, huna aibu? Unataka dunia nzima isimame niangalie mimi?
Irene, hivi hata kama ndo maisha magumu kweli, ndo kaa hivi kichwani lafu kweli?
Yaani mimi nitoe 10,000 yangu sasa hivi nikampe fundi. Na leo kwa maisha yangu yenyewe sasa hivi tia maji tia maji aka mwenzangu.
Hata kama lakini sio ndo wewe mchafu. Hii biashara ni matangazo.
Najikubali mwenyewe.
Hapana bwana, kasukata na dress za 15,000.
Aka. Sitoe hela yangu sasa hivi nimpe mtu. Najikubali, walioniona kipindi nimesuka wamenizoea hivi.
Lakini nakukubali shoga yangu. Hujai nifelisha. Hujai niangusha.
Napa kazi. Sio mwenye nyumba huyo. Karibu Peter.
Karibu.
He? Mama. Nini hiki? Nini? Nini umeniletea nini?
Mama ndo nishampenda.
Awe mkwe huyo.
Sitaki mambo mengi.
Mama.
Je. Yaani je huku mtaani vijana hawakufuati wewe, hawakutongozi?
Yaani sijaona. Hapa ndo mwisho wa reli.
Mwanangu shaharibikiwa tayari. Mama.
Na wewe babu, maana sio mzee, wewe ni mbabu. Hujaona likako huku mtaani?
Shemeji yako huyo sio.
Wewe sina shemeji kama mimi, samani jamani. Siwezi kiukweli.
Bamkwe.
Hivi mama jamani. Yaani huyu mzee jamani. Au umempulizia dawa? Umempulizia dawa je?
Uchawi upo mama. Uchawi upo.
Yaani huku mtaani unapita mama wauza miogo la mama na kwa wauza miogo wachoma vitumbua. Wamama watu wazima watu wazima, hujaona size yako wewe? Kuja kwa binti yetu sisi kuja kumharibia.
Nimekusomesha kwa shida, babako kaniachia. Nikulee kwenye maadili mazuri. Maadili ndo haya.
Mama kuni kwingine. Mimi ndo nishampenda, hiyo maisha.
Mama we.
Mimi nasema hivi, haya yatakwisha yote. Huyu nimempenda mimi.
Ndio.
Umempenda, umemtamani na umetumia dawa zako.
Mama.
Mzee mzima ovyo.
Huna aibu?
Ha?
Siendi mama.
Maki kwanza unapotembea.
Sijapenda.
Jamani, aibu mie.
Mama sijapenda.
Hata kama mwanangu.
Nyie hamjui ananipa nini huyu mzee. Sala kazi zote, pigo zote ananifundisha yeye.
Mwisho utapelekwa mpaka Rwanda. Kwa hali kama hiyo.
Ndio kama hivi. Sijapenda.
Hata kama hujapenda mwanangu.
Babe.
Unanizalilisha mama.
Hani.
Mungu wangu. Dunia.
Karibu.
Karibu.
Mambo.
Poa, vipi?
Poa, karibu. Karibu tukuhudumie.
Mtaka huyo hapo.
Irene mpishi.
Sawa, karibu.
Mama, kwa staili unaitisha majirani kwamba naozesha binti yangu jamani kwa yule mbabu.
Sio mimi mwanangu.
Ah, mimi kwanza sitakuwepo mama.
Siozeshi hapa.
Haki ya Mungu, mimi naondoka.
Mimi mwenyewe sitaki. Nahitaji majirani. Kwamba majirani naozesha mzee kama yule.
Tena sio mzee, ni mbabu.
Sikia mtu ananiangalia mimi, natolewa kwenye vyombo vya habari, jamani mama namuozesha mwanae kwa mzee. Kuhangaika kote huko mwanangu mimi. Mwanangu, naomba usinizalilishe kama mdogo wako.
Mama hapana, siwezi.
Usinizalilishe kama mdogo wako anavyonizalilisha. Niite majirani, jamani naozesha na mimi. Mwanao anaozesha. Kweli.
Usiogope, kwani bado hujanizoea?
Kwani hapa nimefikaje?
Tulikwenda baharini. Tulipofika baharini, itokea sauti kubwa sana ya ajabu. Ukadondoka, ukapoteza fahamu, haukuweza kuamka tena. Nichukua muda mrefu sana kukusubiri.
Sauti ya ajabu?
Ndiyo, sauti ya ajabu sana.
Bwana karibu bwana.
Asante.
Ah? Mage nimesikia simu yako. Leo bwana anikuta mapema bwana. Hapa ndio ofisini. Vipi?
Safi. Nimekuja kukuona ile siku uliondoka vibaya, uliondoka umenuna.
Mbona una sauti? Karibu.
Siku zile uliondoka umenuna, ndio maana nimekuja kukuona.
Kweli mimi bwana kwamba binadamu lakini na kinyongo. Na yale maneno aliyozungumza mama na yule dada ya kunihanisi mimi si mtu wa kuhanisiwa.
Msamee mama yangu na dada yangu. Sio nia yao kusema vile.
Okay. Ina maana ilivyosikika hiyo sauti ya ajabu nini kitokea?
Ulianguka na ukapoteza kumbukumbu, ukawa huwezi kuongea, huwezi kusimama, ukawa umenyong'onyea. Nikafanya kubwa kuleta huku. Sikujua kwamba ni mzima au umekufa. Nashukuru Mungu umeamka. Kwa nifanya kubeba kule, kutoka kule mpaka huku kuleta. Usijali, pumzika. Nakwenda kuandalia chai. Sawa?
Mimi nakupenda, jua hivyo.
Unajua mimi kama mimi, usinione uzee. Ng'ombe mzee hazeeki maini. Mimi nimekupenda sana. Lakini pale ikani yani imenikifu. Huyu anasema, huyu anasema. Hivi pale ulionaje? Nikuelewe vipi? Nikuelewe vipi? Mimi pale nahuzunika na tukanika. Mimi magunia tajiri. Mtaa wote wananielewa. Kwa kweli sikuridhika mimi.
Naomba unisamehe.